Usiku wa leo Bwana ameweka neno lake moyoni mwangu ambalo ningependa kushiriki na wewe, na nina imani ya kwamba litakubariki kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Yawezekana nimewahi kukifundisha, lakini Paulo akasema mimi kuandikia maneno yale yale hakunichoshi. Mtume Paulo akasema hakumchoshi kuandika neno la Mungu kila siku, hakumchoshi. Hakumchoshi. Kwa hivyo ina maana kwamba wasikilizaji wanaweza wakachoka, watazamaji wanaweza wakachoka, lakini Mungu hawezi akachoka kusema na sisi, wala hawezi akachoka kutubariki, wala hawezi akachoka kutuinua na kutupigania katika jina la Bwana. Ujumbe nazungumzia usiku wa leo, nataka kuongea kuhusu shujaa wa maombi. Shujaa wa maombi. Nataka kuongea kuhusu shujaa wa maombi. Kwa haraka sana, shujaa ni nani? Shujaa ni mtu hodari. Mtu hodari kwenye matukio ambayo si ya kawaida. Shujaa ni mtu hodari. Hodari kwa matukio aina tofauti tofauti yanayomfanya aonekane kuwa mstari wa mbele na kuleta majibu ya kile walitaka. Number 2, shujaa ni mtu ambaye anahatarisha maisha yake kwa sababu ya wengine. Ni mtu ambaye anahatarisha uhai, anahatarisha hata familia yake kwa sababu ya watu wengine. Hakuna shujaa mwenye kujipenda. Shujaa wa kweli ni anayependa wale walio mbele yao. Anapenda wale waliomweka mbele na kumwamini kama shujaa. Shujaa ni mtu anahatarisha maisha, anahatarisha uhai wengine wapone, anahatarisha uhai wengine wasaidike, anahatarisha uhai wengine wapate amani. Shujaa, sema shujaa. Shujaa ni mtu ambaye analipa gharama kwa niaba ya wengine. Analipa gharama kwa sababu ya wengine, si kwa sababu yake, kwa sababu anafahamu ya kwamba ushindi wa watu walio nyuma yake ni ushindi wake. Kwa hivyo ili washinde ni shujaa aweze kushinda. Shujaa analipa gharama za aina zote ili watu wake wapate ushindi. Sema amina. Shujaa ni mtu ambaye anaondoa aibu. Anaondoa aibu ya wengine. Shujaa wa kweli hawezi kukubali watu waaibike akiwa. Ni marufuku sana kwa shujaa kuona aibu kwa watu wake. Ndio maana Daudi kama shujaa akasema hivi, atapewa nini, atafanyiwa nini atakayeondoa aibu hii katika Israeli? Atapewa nini, atafanyiwa nini yule ambaye ataondoa aibu katika Israeli hii? Wakati Goliati amekuwa tishio na kulitukana jeshi la Bwana, kulitukana taifa la Mungu, Goliati hakuwa anapigana na watu. Goliati alikuwa anatoka nje tu anasema sawa, alikuwa giant. Na kwa kusoma kwangu Biblia na ufahamu kidogo ule Mungu amenipatia, niligundua kwamba Goliati ni mbegu ya wale watu ambao malaika walipotumwa duniani wakakutana na binti za wanadamu wakazaa na wao. Kwa hivyo watoto waliozaliwa na wale watu walikuwa ni magiant. Kama vile uchukue nyati, Uchukue nyati, yani buffalo, alafu uchukue ng'ombe wa kawaida, mayai ya ng'ombe wa kawaida na yai la nyati, alafu kuzalishwe ng'ombe. Atakuwa ng'ombe ambaye si wa kawaida. Nguvu atakayokuwa nayo, maziwa atakayokuwa nayo, uzuri na ubora atakaokuwa nao, nyati hana, ng'ombe huyu hana uzuri ataka. Ndio unaona kwamba yale matunda Hufanywa grafting, maembe na machungwa yanakaa matamu na hayana mbegu, yana maji mengi, yana sukari nyingi sana, kwa sababu imechanganywa miti miwili ikatoa mti mmoja. Sema amina. Kwa hivyo Goliati alikuwa mtu wa hiyo aina, lakini Daudi akasema atapewa nini? Akaambiwa huyo mtu mfalme amesema ataoa kwake. Jambo la pili, mfalme amesema familia kwao hawatalipa ushuru. Kwa hivyo ushuru hautapatikana. Uchumi umepanda, uchumi umeshuka, wanakaa salama. Na pia akasema ya kwamba wao watakuwa na ukoo na mfalme, kwa sababu itasikika namna gani leo kusikizwa ya kwamba umeoa msichana William Ruto ama kijana William Ruto ameoa msichana wako. Nafikiri usiposaidiwa na Mungu utabadilisha staili ya kutembea, utabadilisha mtembeo na muondoko na hata muongeo. Kwa hivyo shujaa ni mtu anayeondoa aibu. Ondoa aibu kwenye familia, kuondoa aibu kwenye uchumi, kuondoa aibu kwenye taifa. Daudi tunamsoma mwana wa Yese anatumiwa na Mungu kuondoa aibu kwenye taifa la Israeli. Tunamuona Gideoni pia anaondoa aibu kwenye taifa la Israeli. Kipindi kile ambacho Mungu ameacha Israeli wamekaa kwa mikono ya Midiani miaka 7. Lakini Gideoni mara tu anapoitwa na Mungu anakuwa shujaa, anaondoa aibu kwa taifa la Israeli, kwa sababu wangepanda mashamba basi Wamidiani wanavuna, wangeanika ngano basi Wamidiani wanaanua, kwa sababu Waisraeli walikuwa na vitu vitatu. Walikuwa ni wakulima, wafugaji na wavuvi. Vitu vitatu: wafugaji, wakulima na wavuvi. Ndio unaona Daudi anapatikana machungoni. Ndio unaona Ibrahimu anakuwa tajiri sana wa ng'ombe, mifugo na ngamia. Ndio unaona Isaka anakuwa tajiri sana wa ng'ombe na ngamia na mifugo. Ndio unaona ya kwamba Yakobo anaingia kwa Labani, Labani anakuwa tajiri kwa sababu wana asili ya ufugaji. Ndio maana wanashuka Misri, wanapewa Gosheni ili kwamba wakae Gosheni wafuge mifugo yao, na wakiwa Gosheni wanapewa kazi ya uchungaji. Mumisri anadharau sana mchungaji wa mifugo. Hao ni watu hovyo. Lakini Israeli inathamini sana uchungaji, maana Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo wanakaa Gosheni, wanafanya kazi ya ufugaji, na Gosheni basi wanaifanya iwe mji ambao ulihifadhiwa na Mungu, hata kama angepiga mvua ya mawe Gosheni inapona. Sema amina. Sema amina. Kwa hivyo Daudi anafahamu haya yote, anafahamu mwana wa Yese. Nitangaze usiku wa leo kwamba Bwana akufanye shujaa katika jina la Bwana majeshi. Hizo ni sifa za shujaa, mtu ambaye ni shujaa. Ya mwisho kabisa nisome maandiko. Shujaa ni mtu ambaye anajituma kwa hiari yake, si kwa kutumwa. Anajituma kwa hiari, anajitoa kwa kupenda kwake. Anajitoa. Mtu anayependa ni mtu mwenye huruma. Ukiona mtu ana upendo, ana huruma. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa rehema, amejaa neema na rehema. Mungu wa mbinguni akasema kwenye maandiko matakatifu, kwa watu wapole Mungu atajifanya mpole, kwa watu wagaidi atakuwa mgaidi zaidi. Bwana amesema. Kwa hivyo shujaa hujitoa, sema hujitoa. Anajitoa kwa hiari kwa sababu ya watu ambao wanataka kitu fulani hawezi kukifikia, lakini shujaa apatapo nafasi hujituma kwa sababu yao, awaletee kile wanataka. Ndio maana Daudi aliposema, nani anaweza kumletea maji akanywa? Na mahali maji atapatikana patahitaji mashujaa. Walipopenya mashujaa waliojitokeza, wakaenda wakachota maji. Walipoleta maji yale, maandiko yasema kwamba Daudi hakuyakunywa, aliyamwaga chini, kwa sababu alilinganisha ile maji na damu yao.
Kwamba walihatarisha maisha yao, wakahatarisha damu zao, wakajitoa kwa hiari, wakaletea mfalme maji, akasema hata yanywa, akayamwaga chini. Naomba Bwana wa majeshi akufanye shujaa wa kuleta tabasamu kwa watu ambao wamejaa huzuni. Ulete tabasamu kwa watu ambao wamejaa kilio. Ulete tabasamu kwa watu ambao wamejaa maumivu tele. Mungu akutumie katika jina la Bwana majeshi. Sema amina. Kwa hivyo sasa nataka kuingia kwenye maandiko. Sasa niseme hivi, kwa nini tunaomba? Kwa nini tuombe? Maana huwezi kuwa shujaa kama si muombaji. Huwezi kuwa shujaa kama hauombi. Na huwezi omba ikiwa sio shujaa. Lazima viandamane pamoja. Kwa nini tunaomba? Uliza mtu kwa nini tunaomba. Biblia inatuambia sababu. Biblia inatoa sababu kamili ambayo inafanya tuombe. Inapeana sababu kamili ambayo inafanya tuombe. Biblia inatoa sababu. Kitabu cha Amos, nataka tuone Biblia inatoa sababu ama Mungu anatoa sababu inayofanya tuombe. Sababu ambayo inafanya muamini aweze kuomba. Waamuzi, not Waamuzi, Amos mlango wa 5, Amosi mlango wa 5 ule mstari wake wa 4 na wa 5.
Maandiko inasema, maana Bwana awaambia hivi.
Naam. Hebu tusome wa 5, soma 4 peke yake.
Mstari wa 4 inasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Asante. Tunaomba kwa sababu Mungu ameamuru tuombe. Sababu inayofanya tuombe, mtu wa Mungu, naomba ufahamu ya kwamba Mungu ameamuru. Amesema, maana Bwana awaambie hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Kwa hivyo tunaomba ni kwa sababu Mungu ameamuru kila muamini aombe. Maombi siyo hiari, tumeamrishwa. Tumeamrishwa na Mungu ya kwamba tuombe. Sema amina. Kwa hivyo tunaposema shujaa wa maombi ni watu ambao Mungu amewaamuru waombe na wanafahamu. Haombi kwa sababu watu wanaomba, ile Mungu ameamuru tuombe ili tupate kuishi. Yaani ni katika maombi tunapata kuishi. Ni katika maombi tunaishi. Ni katika maombi tunatembea. Ni katika maombi tunapata ulinzi. Ni katika maombi tunapata nguvu ya kushinda majaribu na upinzani katika maisha yetu. Sema amina. Bwana amesema tuombe. Kama Mungu amesema tuombe, wewe ni nani ambaye huwezi omba? Ina maana unapokosa kuomba ni wazi kabisa ya kwamba unakosa kumtii Mungu. Ni wazi kabisa ya kwamba hautaki kuishi. Wapendwa, tuna maisha duniani na tuna maisha mbinguni. Na maisha hapa duniani, kulingana haya maandiko, inaonyesha wazi ya kwamba yatatengenezwa na maombi yako. Wakati Daudi anasema kwenye Zaburi ya 118:17 anasema sitakufa nitaishi, ni kumaanisha kwamba anatengeneza kesho yake kwenye maombi. Anatengeneza kesho yake. Bwana anasema nitafuteni mimi. Kwa hivyo kumtafuta Bwana ni kufanya nini? Kumtafuta Bwana ni kufanya nini? Wakati mwanasiasa anatafuta kura, anataka uongozi, anataka kiti, anataka utawala. Na ili apewe, basi inabidi atafute kwa kuongea na wananchi na awe na sera nzuri.
Na vitu ambavyo vitagusa maisha yao, vitu vitaleta matumaini na uongozi wake, ya kwamba akiingia basi atawaletea majibu ya maisha yao. Akiingia atawaletea kila ambacho wanakiona kwa mbali, lakini kumbe pia walipaswa kuwa nacho. Kila ambacho wanakiona kwa mbali, na hata pengine kuna wale wamechoka wakijua kwamba hawatawahi kukipata kwa sababu ni cha watu wale. Kumbe kunahitajika shujaa hapa ambaye atakiendea na waletee. Na huyu shujaa watakiendea kwa sababu wamemfanya kuwa kiongozi. Kwa maombi yako ndiyo yataamua. Maombi yako yataamua vile unataka kutembea na Mungu, vile unataka kukaa na Mungu. Ndio maana Daudi akasema hivi, weka mlinzi katika midomo yangu. Yaani Mungu aweke mlinzi. Daudi mwenyewe ni askari wa Sauli. Ye kama shujaa, ye ni askari wa Sauli. Daudi mwenyewe ni mchungaji kabla hajakuwa askari wa Sauli. Ametoka amekuwa mfalme ambaye watu wanamtegemea kwamba atawapatia mwelekeo, kwamba ataleta ushindi katika Israeli, kwamba adui akitokea atapigana, ataleta ushindi, kwamba Daudi atalinda taifa la Israeli kupitia kwake na uongozi wake. Lakini anamwambia Mungu, weka mlinzi katika midomo yangu. Anaita mungojezi. Mungojezi inamaanisha mlinzi. Mungojezi, mtu anayengojea kile kinatoka kwa midomo yake kiwe kimepimwa. Kusitoke maneno ambayo yataumiza watu mioyo. Kusitoke maneno ambayo yatamuumiza mwenyewe, lakini kutoke maneno ambayo yatainua moyo wa mtu, yataponya mawazo ya mtu, yataponya familia ya mtu, yataponya ndoa ya mtu, yataponya biashara ya mtu, yataponya taifa. Bwana weke mungojezi. Mungojezi ni mlinzi. Zaburi 141 mstari wa 3.
Maandiko inasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu,
Mungojezi, mungojezi malangoni pa midomo yangu.
ngoje.
Ubarikiwe mwanangu, pokea speed anointing. Aweke mlinzi, mungojezi, yani mlinzi. Aweke askari, aweke shujaa kwenye mdomo wake. Daudi anaomba kwa sababu Daudi ni mwanadamu. Hebu sikiza, nataka nikueleze hivi. Sikiza. Daudi anafanya sensa, Mungu akiwa mbinguni anakasirika. Na ile sensa kibinadamu utaona ni kwamba mawaziri na magavana, women rep, senator na wabunge wangefurahi kwa sababu watajua idadi ya raia. Wabunge ni zaidi, wanapokaa kutengeneza bajeti ya mwaka watafurahi, watagonga ndipo. Waziri wa fedha sasa ndio usiseme atalala na viatu, kwa sababu atapanga uchumi vizuri. Lakini Mungu akiwa mbinguni akakasirika. Mungu alipokasirika watu 70,000 wakafa. Kulingana na mimi ninaona ya kwamba Daudi hii ndilifanya akaomba hili ombi, kwa sababu lazima kulikuwa na kikao cha mawaziri wa serikali yake. Lazima kulikuwa waziri wa kilimo anasema, mkubwa, unajua hatujajua idadi kamili ya watu tulionao, ndio maana tukiagiza vyakula ama tunapolima tunahitaji kuongeza heka, tunahitaji kupeana watu mbolea kiasi fulani ili wakivuna hakutakuwa na shida ya njaa. Lakini kwa sababu ya kukosa mlinzi kinywani, nadhani ushawishi Daudi aliopewa alikubaliana nao, na Daudi akaamrisha sensa ifanywe, na ile sensa ilifurahisha viongozi waliokuwa chini yake. Ile sensa ilikufurahisha wale watu ambao walikosa msaada wa kiserikali. Walijua sasa tutafikiwa, maana wamejua Sisi ni watu kiwango fulani. Sasa wanajua hapa wazee wa kongwe ni kiasi gani, vijana barubaru, recruitment ikitokea wanaweza enda, wasichana ni wangapi, wajane ni wangapi, mayatima ni wangapi. Lakini Mungu alikasirika. Mungu alipokasirika watu wakafa. Kulingana na mimi ninaona ya kwamba kwa sababu ya kukosa mlinzi kinywani, pale Daudi alitaka kuonyesha ya kwamba Israeli ushindi wanaopata ni nguvu walionayo, ushindi ule wanapata. Kwa hivyo hata wakijulikana hesabu yao, wanajua kupigana, wanajua mbinu za vita, wana silaha za kutosha. Lakini kumbe ushindi wa Israeli haukutokana na wingi wa jeshi lao, haukutokana na uhodari wa vita, ulitokana na mkono wa Bwana. Wangeshinda kwa sababu ya mkono wa Mungu, hawangeshinda kwa sababu ya wingi wa majeshi. Sema amina. Kwa hivyo anaposema weka mlinzi, anajua alifanya, yani imagine mfalme ndiye amesema sensa ifanywe, lakini wanaopigwa ni raia. Raia ndio wanakufa, watu 70,000. Daudi akamwambia Mungu hivi, badala upige hawa watu, piga mimi na nyumba ya baba yangu, usiue mtu pale. Na Bible inasema ya kwamba ahadi ya Mungu haivunjikagi, na Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba Daudi ndiye chaguo lake na agano la Mungu lazima litimie kwa Daudi. Kwa hivyo hakuna vile Mungu angeua kwa nyumba ya Daudi, hakuna vile Mungu angeua, hakuna vile Mungu angepiga familia kwao vile alitaka, maana Mungu ataonekana muongo. Lakini ili Daudi asikie uchungu zaidi, ni wale watu anawaongoza wapate shida, ndiye ataumia. Lakini kama ni nyumbani kwao hataumia. Sema amina. Kwa hivyo alipogundua hili akasema ya kwamba Bwana, weka mlinzi. Sema amina. Ina maana kwamba Daudi kama shujaa, sema kama shujaa, alihitaji kuwa na mipaka. Alihitaji kuwa na mipaka ya kuongea. Lazima awe na mipaka. Lazima na mipaka kuongea. Asiongee tu bora kuongea. Nataka kusema ya kwamba kila shujaa wa kiroho, kinywa chako lazima kiwe na mipaka ya kuongea. Kila shujaa wa kiroho, ulimi wako lazima na mipaka ya kutamka vitu. Mawazo yako lazima yawe na mipaka, lazima yawe na mlinzi. Sema amina. Na kuombea leo katika jina la Bwana majeshi aliye hai, ya kwamba tunapomtafuta Bwana kama mashujaa, tunaishi, tunaishi, tunaishi. Kumbe kuishi kwa biashara yako ni ushujaa wa maombi yako. Kuishi kwako kazini. Nataka kuongea na mtu ambaye unasema kila kazi unaopata imalizi mwezi. Bwana amenituma na majibu ya maisha yako leo. Unasema kila kazi unapata miezi mitatu imeisha. Nataka kusema kwamba mtafute Bwana. Ukimtafuta Mungu wa mbinguni, kazi yako lazima itaishi. Ukimtafuta Bwana, lazima hatima yako itazaliwa katika jina la Bwana. Sema amina. Kwa hivyo tunaomba ni kwa sababu ni Mungu amesema tuombe. Mungu amesema tuombe. Ni hatia sana kama muamini unaenda kanisani, unangoja pastor kuombee na hauwezi kujiombea. Ni hatia kubwa. Ni hatia kubwa. Ni hatia kubwa. Unaenda kanisani, unangoja bishop akuombee, huwezi kuomba, ni hatia. Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye ambaye hata bila kuomba mbingu ingetumana malaika. Lakini tunamwona kwamba Yesu anaomba mpaka machozi ya damu yanatoka. Yesu anapanda kwa milima, anaenda kulala milimani. Yesu anasema mbweha wana mapango, ndege wana kioto, wako na kiota, lakini mwana wa Adamu hana hata mahali pa kulaza kichwa, lakini ako na mahali pa kuombea. Ana mahali pa ila pa kulaza kichwa hana, lakini pa kuombea alijua mahali anaenda kumtafuta Bwana. Kama Yesu aliomba, ni mfano ulio hai kabisa.
Shujaa wa kuiga. Maana mashujaa wale ambao ni mashujaa chipukizi wanaiga mashujaa waliotangulia mbele yao. Hao ndio wanawapatia advice, hao ndio wanafundisha mbinu za kupigana, hao ndio wana Ay. Wewe unataka kuwa muombaji, unatembea na mtu mwenye anakula kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1 Januari. Huyo ndio best friend wako, best friend mpaka viatu mnasaidiana. Anakupa viatu na mpaka saa nyingine mnakosea, unavaa cha kushoto anavaa cha kulia. Huyo ndio rafiki yako mwenye hakubali kuchelewa kufika mapema nyumbani siku amegundua chapati zinapikwa. Ako ready kukunywa uji mchana mzima, asikule chochote, lakini chapati aziweke mahali pake. Shujaa anatembea na shujaa wenzake. Hebu angalia, nataka nikupe ukafanya research. Kila mcheza keyboard utakuta marafiki zake ni wacheza keyboard. Kafanya utafiti utaniambia. Kila keyboardist rafiki zake ni watu wa kupiga. Huwezi kuta kuna rafiki na mtu wa kompyuta. Watafundi, huyu anaongea mama software, huyu anaongea mambo ya beat. Unaona? Ni mashariki na kaskazini na kusini, haviendani. Anaongea mambo ya beat, anaongea mambo ya solo guitar, si bass guitar, rhythm mara drum mara. Wewe unaongea mambo ya software, ati hii si ile. Havitaenda, haviendi. Chai ya rangi sio soda Coca-Cola. Ile ni chai ya rangi, si Coca-Cola. Narudia, chai ya rangi sio soda Coca-Cola. Coca-Cola ni tofauti na chai ya rangi. Zinafanana tu rangi, lakini test yake na matayarisho yake, vitu vimetumika kutengeneza ni vitu tofauti. Huwezi kuwa mwimbaji hodari kama unatembea na waimbaji wa kutembea na chipsi kwa vibeti. Huwezi. Yaani anatoka nje mnafikiria pengine ni simu ameenda kupiga na ana make sure ametoka na kibeti. Mpaka anafanya bie bie. Hata kuruka hawezi. Sema shujaa. Mashujaa wanatembea na mashujaa wenzao. Wanafundishana mbinu za vita. Wanafundishana aina za silaha. Silaha za kutumika. Si kama unafahamu ya kwamba askari wa KDF anajua kila bunduki na sauti yake. Kama hujaijua. Na hata akishika lile ganda la risasi, hivi lile ganda lishatumika, akishika akiangalia atakwambia ni ya bunduki fulani. Maana amefundishwa hiyo. Na kuna wale wamesomea sasa kujua yale madini yametumika kutengenezea risasi ni madini gani na inaweza haribiwa namna gani. Sasa huyo umkute na funda kuziba pancha za pikipiki na magari, hata haiviendi bwana. Bwana siwe peke ndugu. Nani ako na Biblia? Nyinyi mashujaa hamna, mashujaa wana bunduki yao. Sema amina. Sema amina. Bwana amesema tufanye nini? Tunaomba kwa sababu Mungu amesema tufanye nini? Tuombe. Kwa hivyo nikuseme ya kwamba shujaa hajichaguagi, anachaguliwaga. Shujaa anafanya nini? Huwa hajichagui, shujaa huchaguliwa. Shujaa huchaguliwa. Na we kama mwokovu, Mungu amekuchagua kama shujaa. Kila muamini aliokoka ni shujaa wa aina yake. We ni shujaa kwa aina yako, mimi ni shujaa kwa aina yangu. Sema mimi. Kwa hivyo ukitaka kuishi, omba. Ambia mtu omba.
Ukitaka kuishi kiroho, ukitaka kuishi nini kiroho, omba. Ukitaka kuishi kihuduma, omba. Ukitaka kuishi kwenye ulingo wa kisiasa, omba. Ukitaka kuishi kwenye ulingo wa kiuchumi, omba. Ukitaka kuishi kwenye elimu ulionayo, omba. Ukitaka kuishi kwenye kipawa ulichonacho, omba. Omba. Maana Bwana amesema tukiomba tutaishi, tukimtafuta tutaishi. Sema amina. Kwa hivyo ni hatari sana kuwa muamini ambayo si muombaji. Hatari sana. Amos 5 mstari wa 6.
Maandiko yanasema, mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu.
Kumbe Mungu anawakaga.
Amina.
Yaani maombi hutuliza hasira ya Mungu kwa lugha rahisi. Maombi hutuliza hasira ya Mungu. Ni sawa na kusema mashujaa wanaweza kupoesha hasira ya mfalme. Hebu acha nikupe mfano rahisi kwenye ndio ujue vile hasira ya mfalme inapoa. Esther ameomba kupata nafasi ya kuandaa sapa yeye na mfalme na Mordekai na Haman. Akafahamu mtu akishiba, nafikiri wanasema nabii akishiba anatabiri na mfalme akishiba anatoa hukumu. Kwa hivyo kama una nabii kwa nyumba, make sure anashibaga. Inawezekana hana church lakini ni nabii kwa hiyo familia. Shibisha yeye uone. Miujiza ni kama popcorns kwa familia. Na wengine mko na maprofeti kwa manyumba lakini hamjui. Wewe unafikiria mtu kuitwa Amos, unajuaje kama hiyo roho ya Amos ya unabii inaweza ikamshukia akatabiri? Anaweza akatabiri, roho ya Amos ikamshukia na akatabiri. Okay. Kama watu wanaitwa majina walevi na wanalewa. Eh? Ni kama leo nimesikia mtu mwingine anaitwa nyoka. Ai, nikashindwa nyoka. Ati si fulani wa fulani nyoka. Ai, yaani walikosa majina kumuita nyoka. Eh? Nyoka. Mpaka mwingine ndio chizi. Chizi mwenyewe. Chizi fresh ama chizi. Sema amina. Mashujaa hupoesha hasira ya mfalme. Esther alipopata nafasi ya kuandaa chakula mara kadhaa mara kadhaa, akajua hapa moyo mfalme umeridhika, basi nikiachilia mahitaji yangu nitapewa. Esther akasema, huyu Haman aliyekaa karibu na wewe amenifanya silali. Huyu Haman aliyekaa karibu na wewe ndiye ameamuru mfalme kwenye serikali yako Wayahudi wote wauawe katika majimbo 127. Mfalme, sipati usingizi, sipati amani, sitatulia nikimwona Haman akiwa hapa. Huyu Haman ningesikia leo ameondoka, amani yangu itapatikana. Mfalme, huyu Haman ameandaa msalaba, Mordekai asulubiwe. Mfalme akapanda, siri ikachemka. Nani huyo? Akasimama akasema, huyu bwana asulubiwe kuanzia sasa. Haman akakamatwa, Haman akauawa, Haman akasulubiwa. Bible inasema hasira mfalme ikatulia. Waliokamata Haman kumuua ni mashujaa wa mfalme. Na pia kilichopelekea hiyo nafasi, Esther kupata hiyo nafasi, ni maombi ya siku ngapi? 3.
Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukawateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. Maombi hutuliza hasira ya Mungu. Hebu angalia, Yona ametumwa Ninawi ahubiri, dhambi ya Ninawi imefika mbinguni. Mungu amekasirika, ameamua ya kwamba Ninawi lazima iangamie. Yona alipewa crusade ya 3 days, siku tatu. Crusade ya siku tatu, atembee Ninawi nzima, amepiga kila count ni crusade, kila count ni crusade, Ninawi nzima. Watu wa Ninawi ilipofika mfalme, mfalme akatangaza mbio ya kufunga na kuomba. Sema kufunga na kuomba. Watu wakafunga, wanyama wakafunga, kuanzia mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, farasi. Hawakupewa chakula, walikaa zizini. Mfalme akavaa nguo za magunia, akalia mbele za Bwana. Alipolia mbele za Bwana, wakagagaa chini. Biblia inasema Mungu wa mbinguni akagairi kuipiga Ninawi kwa mabaya, akagairi. Nini kinapoesha hasira ya Mungu? Ni maombi. Kulipatikana mashujaa wale walimtafuta uso wa Mungu hata kwa kulala chini. Ndio maana anasema usicheze na watu walalao chini wakiomba. Huyo mama hata kama ana pesa, hata kama ana pesa unamnyang'anya shamba. Usicheze na familia ambayo hawana pesa lakini wako na maombi. Usicheze na msichana ambaye hajasoma lakini ana maombi. Usicheze na mama ambaye hana pesa lakini amejawa na maombi. Akipiga magoti mbele za Bwana akisema, Baba angalia, hatuna pesa ya lawyer, hatuna pesa Bwana, wako na pesa wao, hatuna pesa Bwana, hatuna pesa ya waganga. Mungu tuko na wewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, tetea hii familia Bwana, tetea kesi ya mume wangu, amesimamishwa kazi, mume wangu amenyimwa mshahara miezi mitatu hajalipwa, miezi 6 Bwana hajalipwa mshahara, mwaka mzima anaenda kazini hajapewa mshahara wake. Jehova nakuomba Mungu uangalie waliozuia mshahara wake. Bradhangu amesoma Bwana, hana kazi. Nani amezuia asipate kazi? Huyu usicheze na watu kama hao. Yawezekana hawana sura, yawezekana wameishi kwa nyumba za rental, lakini usimsumbue akiwa amepanga. Hata kama ni mpangaji, akipiga magoti akilia, akimwambia Bwana, angalia Mungu wa majeshi, nilikuja kutafuta maisha, nilikuja kutafuta riziki, mimi siwezi Bwana. Huyu ananiita malaya, huyu ananiambia sina akili, huyu. Usicheze na mtu kama huyo. Usicheze na mtu kama huyo. Ni sawa na kugusa live wire ya three phase. Kugusa live wire ya three phase. Nini itatokea? Uguze stima ya three phase. Utapatwa na nini? Utapona? Si utakufa? Usicheze na mtu kama huyo. Ninawi watu walilia, wakalala chini, wakamuita Bwana, na Mungu akiwa mbinguni, Mungu akaitika, na Mungu akaja akasamehe Ninawi. Sema amina. Nataka kusema ya kwamba familia nyingi huenda wanafikiria pengine kuleta mganga kwa boma, kutengeneza boma ndio suluhisho. Huenda wanafikiria pengine kwenda kuchinja mbuzi kuangalia utumbo, haina suluhisho. Lakini kungepatikana mashujaa wale ambao wanaweza amua kutafuta uso wa Mungu kwa kufunga na kuomba, kwa kujitesa miili yao, kuomba mpaka sauti zinapotea, lakini Mungu anasikia.
Nafikiri wale walienda kwa waganga kwa sababu hii familia watageuza msemo, watasema hii familia ni wachawi sana, kwa sababu wana majini makubwa. Sio majini, wana Mungu mkubwa. Maana hakuna shujaa aendaye vitani bila silaha. Na silaha ya shujaa wa imani, silaha ya shujaa wa kiroho ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu ndilo silaha yake. Shujaa wa kiroho silaha zao ni imani walionayo na Mungu. Imani yao ni silaha, maana wanaamini kupitia maombi yao Jehova atakuja, ataleta majibu. Hebu soma hiyo mstari wa 11.
Amosi 5:11.
Naam.
Maandiko yanasema, basi kwa kuwa mnakanyaga maskini na kumtoza ngano, ninyi mmejenga nyumba ya mawe yaliyochongwa, lakini hamtakaa ndani yake. Ninyi mmependa mashamba mazuri ya mizabibu, lakini hamtakunywa divai yake.
Yaani angalia, kumbe kuna watu wanaweza wakajenga nyumba wasikae ndani, maana hawajamtafuta Bwana. Ukisikia mtu amejenga nyumba haishi kwa nyumba yake, anaogopa wachawi, kila amekosa ni maombi. Shujaa hawezi nyang'anywa mateka yake, hawezi nyang'anywa haki zake. Shujaa hanyang'anywagi kitu cha kwake, hanyang'anywi, hanyang'anywi. Shujaa ndio huchukua vitu vya maadui akaletea watu wake. Mungu wa majeshi anamwambia Joshua, uwe shujaa, uwe hodari. Uwe shujaa, uwe nini? Hodari, usiogope, maana ni wewe utawaingiza watu hao katika nchi ya ahadi. Joshua anamilikisha wana wa Israeli nchi siyo yao. Joshua anagawanya mashamba ya Wakanani na Wahiti na Waperizi kwa wana wa Israeli. Mbona Joshua anayagawa mashamba? Kwa sababu shujaa amepigana, amepata ushindi, amechukua mateka ya adui na amepeana watu wake. Si Mungu akutumie wewe kuchukua vitu ambavyo Bwana amesema katika Isaya 45 mstari wa 3 ya kwamba nitakupatia hazina za gizani. Ina maana kwamba kuna watu wana pesa ambayo wameipata kwa njia isiyo halali, Mungu anaweza kuidivert ikaja kwako nikawa ya halali. Wamechukua mali kwa njia isiyo halali, lakini shujaa akipigana kiroho pale walitoa anaidivert kwa watu wake. Natangaza katika jina la Bwana majeshi ali hai, Mungu akutumie kuingiza watu wako kwa baraka zao. Bwana akutumie kama shujaa. Bwana akutumie kama shujaa kuondoa madeni kwa familia, kuondoa laana kwa familia, kuondoa mateso kwa familia. Sema haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Hebu weka mkono kichwani. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, mimi ni shujaa wa imani na wa maombi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Hebu tusome Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:11 kwa wale wenye kuandika, alafu andika Zaburi 100, Zaburi 105 mstari wako wa 4, ambayo bado ina support hiyo point tunaoizungumzia. Kwa haraka tu nisomewe katika jina la Yesu.
Inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili tupate nguvu ya kiroho.
Maombi ndiyo yanaleta nguvu ya rohoni.
Amina.
Maombi, ukisikia fulani amebe akona power ya Mungu, akona neema ya Mungu, akona kibali cha Mungu, kimezaliwa na maombi. Maombi ndio huleta nguvu. Unashangaa sometime unaona mwimbaji ni mshoti tu, kama my daughter alikuwa anaimba hapa, mshoti tu hivi hivi, lakini akinguruma ni kama simba mwenye ako kwa mawindo anashtua wanyama watoroke, alafu aone atafuata yupi. Akimaliza kuimba utafuti ile sauti ilikuwa inaunguruma. Hata mkisalimiana tu sauti anaongea ni ya kawaida tu. Unashinda ni yule we. Unashangaa mama anasimama kwa madhabahu, mama ako mimba, lakini sauti anaotoa mama bosi, na hata pengine mwezi wake wa kuzaa, lakini sauti anaunguruma nayo. Kuna wamama wako pale si mama bosi, pengine hapa kusonge karibu ndio wasikie kwamba wanaomba. Hey, wewe shujaa, hata kama amejeruhiwa, akisikia kuna vita anatamani kuacha kambi aende kwa vita. Shujaa furaha yake ni mahali kuna mapambano. Hey, mahali kuna mapambano kuna vita, mahali kuna achiliwa marisasi AK47 ka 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 ka. Hebu shika bunduki yako nione. Wengine watashika hivi. Inashikwaga hivi. Hivi. Hata jamani, hata keyboardist oh yeah. Hata anashika hivi. Oh yeah. Niliwaambia watu wanajua area yao. Ungemuuliza mambo ya beat angekwambia K, K, C, A, B hivyo. Angekwambia mambo ya key. Angekwambia mpaka F, F sharp, flat zote hizo. Shika. Inashikwaga hivi. Alafu na koko. Hey, hey. Ka, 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 ka. Alafu ukisikia piga kimo cha mbuzi, sema kimo cha mbuzi. Ukisikia askari asema piga kimo cha mbuzi, kufyeka nini? Miguu. Yaani kwa sababu kuna mwizi mwingine huwa hatakani kuuawa, anatakana kushikwa na majeraha, ili haya majeraha ya mume akiendelea kuteswa atoe siri kwa nini anapigana na nyinyi. Sasa ili atoe siri mjue ngome yao, lazima wakamate wakiwa hai. Sema amina. Ukisikia kimo cha ng'ombe inamaanisha pasua nini? Pasua maini na kifua. Hey, uko ready? Tukisema umaskini kaa, madeni kaa, ufukara kaa, mashujaa ay. Lazima uvae bulletproof. Bulletproof kwanza vaa kwa kifua. Bulletproof lazima uvae. Bulletproof vaa. Ona ile mshamba yule. Vaa. Ndio unaona ya kwamba hey, ala la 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 la. Bulletproof lazima uvae ambayo inazuia marisasi ya adui kwa kifua. Kwa nini kwa kifua? Na bulletproof yako, Bible inasema kwamba vaeni ngao ya imani. Hey, hey, ngao ya nini? Ya imani ndio bulletproof yako. Ukiwa na imani uko na bulletproof tayari. Hey, hey. Kamata, tukisema madeni kaa, umaskini kaa, wambea kaa. Uko tayari? Sema kaa, fitina kaa, kudharauliwa kaa, umaskini kaa, wambea wote kaa, waganga na wachawi kaa. Arra, ka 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 ka. Ukiambia chafua hewa hii unapiga unazunguka. Achilia. Angusha hiyo. Tutawaangusha leo. Na tangazo leo ni usiku wa maombi, kutumana silaha zako. Wale wamekamata anga ya pesa, Wamekamata boma ya kwenu, wamekamata ndoa ya mtu, wamekamata mchumba wa mtu, wamekamata mtoto wa mtu, wamekamata kazi ya mtu. Tunatumana power leo. Alafu kuna ile inaitwa machine gun. Machine gun inakuwaga na kamiguu, inakaaga hivi, inawekwaga hivi, iko na kamiguu. Alafu inainama, fanya hivi. Fanya. Alafu inainama hivi kidogo. Alafu jamaa anaweka marisasi ya mshipi. Hey, ya nini? Ya mshipi. Ya mshipi ambao ni zaidi ya 1000, zaidi ya 10,000. Alafu jamaa analala chini, hehe, anakamata kaka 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 kaka, mpaka wanatembeaga namna hii, wanatembeaga. Natangaza leo lazima vitu vitatokea. Tunatangaza nguvu ya Bwana katika usiku wa leo. Wale wanaenda kwa makaburi, mkuu wa anga Nairobi, anga Taita, anga ya Nyanza, anga Western, tunatangaza ya kwamba anaachilia leo. Sema anaachilia leo. Anaachilia leo. Natangaza leo, huyu anaachilia baraka yetu, atawachilia watoto wetu, ataachilia ndugu zetu, atawachilia. Tunatangaza atawachilia wana wa maono haya. Hey. Sijui ni recruitment ninafanyisha watu ama watu wako kiganjo, ni training. Mko training ama ni recruitment? Sasa mimi nikusaidie, recruitment ni ile siku uliokoka. Sasa leo ni training. Hey, uko kiganjo, sema kiganjo. Kiganjo. Jamaa wanarukaga, wanakimbia. Hey, angalia. Ai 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 hiyo. Ona vile ameharibu sura. Wewe unaomba, unakemea mapepo. Shetani, katika jina la Yesu ninakukemea kwa jina la Shetani, toka. Shetani, riswa. Riswa. Oh, thank you Jesus. I love you Jesus. Oh, thank you Jesus. I glorify your name Jesus. Ai! Hey. Ona hiyo sura hiyo. Ona vijana mashujaa wa Israeli wamepiga Hamas. Mpaka Hamas juzi nimeona Hamas imesema inaweka silaha chini. Wamekubali mapatano na Israeli. Wamekubali kuweka silaha wapi? Wamegongwa. Wamefanya nini? Hey, ona jamaa vile hiyo si AI wewe, useme ni AI. Hiyo si AI. Hiyo si AI hiyo. Hebu si shika. Wale wanakuchafulia jina ka. Kuna mapepo wengine lazima watoboe jicho moja. Wengine toboa macho yote. Wengine feka miguu. Wengine toa akili ndani mwao. Natangaza leo waliokamata masomo ya watoto wetu na ndugu zetu, tunatumana risasi leo. Tunagonga, tunagonga, tunagonga. Ka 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 ka, gonga. Sema haleluya. Keyboard isigonge hiyo kitu bwana. Wakati tunagonga unaongeza ka volume. Na msifinye ka volume online. Ndio watu wasikie tunagonga. Isikike online, msifinye volume. Inaweza ikasikika hapa online yasikike. Haleluya. Natangaza leo kila roho ambayo, kila dili ambayo unashika ya pesa, unaona dili inaenda kutimia. Hapa dili inatimia hapa. Hapa nitapata pesa hapa. Hapa pesa inakuja. Ghafla dili inatibuka. Ina bounce. Unabaki tu kung'ata kidole, unasema ai, kumekuwaje? Leo nimetumwa leo. Hey. Nimetumwa leo. Nimetumwa leo. Kamata AK47 yako. Kamata vizuri. Kamata vizuri. Lenga shabaha. Yaani sometime inabidi Shujaa anafinya jicho. Anafinya nini? Anaweka ndani. Kuna kuwaga na kashimo anaangalia pale, kakuweka jamaa katikati. Sema katikati. Hehe, leo lazima atawekwa katikati huyo. Uko tayari? Roho kamata maombi yako, piga hiyo. Inoiba ndoto zile unaota nzuri, piga hiyo. Inoiba maono yako, piga hiyo. Inokupotezea marafiki wa maana, piga hiyo. Inofanya kupiga mark time, mark time, mark time. Yana piga tu mark time, piga hiyo. Gonga, tunagonga, tunagonga. Tuna vikao vya wachawi, vikao vya waganga. Wale wanakaa makaburini leo lazima tuwavamie. Wanavamiwa leo, wanapigwa hao, wanapigwa hao. Piga hiyo, piga hiyo. Gonga, gonga sasa, gonga, gonga kabisa, gonga hili zao, gonga mashetani yao, gonga katika jina la Yesu. Wacha nisikie kelele za mashujaa Bwana. Nisikie kelele za mashujaa. Hebu tusomee andiko. Hebu tusomee andiko. Hebu tusomee andiko.
Maandiko inasema kitabu cha Mambo ya Nyakati 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Yaani maombi tumeambia yanaleta nguvu za nani? Jambo la pili, inaleta uso wa Mungu kwenye maisha yetu. Inaleta uso wa nani? Utakeni uso wake siku zote. Kumbe ukitaka, unajua kwenye uso wa Mungu ndipo kuna macho, ndipo kuna mdomo, ndipo kuna smile, ndipo pia kama amekasirika mtu, si unajua usoni? Si unajua? Na kwenye mdomo ndipo kunatoka mazuri dota, ndipo kunatoka baraka. Sema amina. Hehe. Lazima kieleweke. Ninanena leo usiku wa leo, Roho Mtakatifu akufanye shujaa. Roho Mtakatifu akufanye shujaa. Natangaza leo uso wa Bwana uyatazame maisha yako. Yaani uso wa Bwana unasimamia kuangaliwa na Mungu. Kuangaliwa na nani? Kuangaliwa na Mungu. Yaani Joabu, Mungu angalia maono ulionayo. Jackson, Mungu angalia maono ulionayo. Amos, Brandon, Mungu, Donex, Joffrey, Mungu angalia maono mlionayo. Mungu angalia tabu yako. Sema amina. Mungu angalie maono yako. And blessing. Mungu angalia kile unataka dota. Mungu angalie wateule mlio hapa. Aya. Yaani uso wa Mungu inamaanisha kuangaliwa na Mungu. Hey, kuangaliwa na nani? Ndio maana Daudi akasema, Bwana, liangalie teso la mtumishi wako. Angalia teso la mtumishi, usilidharau teso la mtumishi wako, liangalie. Dota, Mungu angalia mwanao vile atakavyorudi shule term 3, school fees italipwa namna gani? Atalipiwa na nani? Mungu angalie. Shujaa, andaa school fees ya mwanao ndani ya mwezi wa 8 wa viwango vingine. Mashujaa wataandaa school fees za watoto wao, za ndugu zao, wataandaa performance nzuri ya watoto wao na ndugu zao. Shujaa, shujaa. Hivi leo hata vile mtaimba Mombasa, waimbaji, watu wa media, keyboardist, vile mtatumika ni vile mtatafuta uso wa Bwana kabla twende Mombasa. Tukienda Mombasa ni matokeo ya kile mlifanya. Shalalala. Natangaza leo silaha yako haitakuwa butu. Daudi akasema hivi, sikiza kwa makini, akasema hivi. Hebu tusome Zaburi 22:20, anasema hivi, 22:24 anasema, maana hutalidharau teso la mteswa, wala hutachukizwa nalo, wala Hutamficha uso wa, hutauficha uso wake, bali alipomlilia alimsikia. Si Mungu akusikie leo. Amesema hata dharau anayeteswa. Nini kinakutesa shujaa? Bwana amesema hata kudharau. Wakati watu wanakudharau, vile unaomba sana, unajifanya umeokoka sana, na atukuzwe Bwana wa majeshi amesema kwake hata kudharau, ila madharau ya watu atafanya baraka. Ndio, ndio, hata dharau mateso yako. Shujaa, amuka leo. Leo nakuamsha shujaa. Shujaa, amuka. Inuka. Inuka shujaa. Tumia ushujaa wako. Amesema wala hatachukizwa. Mungu hatachukizwa na kile unapitia. Watu wapendwa, watu wanaweza akachukizwa na mahitaji yetu, lakini sio Mungu. Watu wanaweza akachukizwa na vile wanakusaidia, lakini sio Mungu. Watu wanaweza akachukizwa na vile unawaomba sana, lakini sio Mungu. Unajua kwenye kuomba kuna mambo matatu. Kuna kuomba watu vitu, na kuna kuomba kazi, na kuna kumuomba Mungu. Nataka kusema hivi, Mungu ageuze kila teso. Yapo mateso huwezi hata niambia mimi. Unaweza sema nitamchosha mtu wa Mungu hili, nitakufa nalo. Unasema hivyo utakufa nalo hilo. Nataka kusema usikufe nalo. Ebu shujaa inuka. Bwana amesema hata kuficha uso wake. Mashujaa hawafichwagi. Mungu hawafichagi uso wake. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ay, ay. Inuka leo shujaa. Ay, ay, ay. Inuka leo. Daudi akasema silaha zao na ziwe butu. Yaani kuwa butu inamaanisha zikose makali. Dota, Mungu afanye ulimi wako panga. Panga kiroho. Ukitamka inatokea. Ukitamka mwanangu inatokea. Wakati mnaimba hapa, shalalala. Mungu afanye uimbaji wenu kuwa panga ya kiroho. Mahali kunahitajika shoka alete shoka. Mahali pa jembe alete jembe. Mahali kunahitajika shoka, mahali kunahitajika kisu alete kisu. Mahali kunahitajika bomu alete bomu. Hey, kwa damu ya mwana kondoo. Oh, katika jina la Bwana wa majeshi. Panga. Daudi silaha zao na ziwe butu. Yako haitakuwa butu. Mwana wa Yese akasema. Zaburi 58 mstari wa 7 anasema. Hebu tusome.
Inasema, na watoweke kama maji yapitayo kwa kasi, akielekeza mishale yake, na iwe imetiwa ubutu.
Yaani watoweke kama maji. Angalia. Mara ngapi mito inakaukaga? Si mito inakaukaga? Mara ngapi kumenyesha mvua, ukiamka asubuhi unashindwa kulinyesha, hakuna maji. Eh? Daudi analinganisha vile maji hupotea kwa mchanga, adui zake wapotee hivyo. Yaani kwa njia nyingine kwamba wasiwahi kuonekana. Natangaza kila adui wa hatima yako asiwahi kuonekana. Nasema hivi, jina lako liheshimishwe, utajwe kwa mazuri, utajwe kwa mema, watoweke. Na akasemaje? Akasema ielekeze, akaielekeza mishale yake
iwe imetiwa ubutu.
Akielekeza mishale yake iwe imetiwa ubutu. Yaani ina maana akimlenga Daudi ile mishale, kama atamlenga, Kumwelekea isiwe na makali, isiingie. Yaani kuomba atakuombea mabaya, lakini kufika hayatakufikia. Anamaanisha hivyo. Ile ukiomba maombi yako yawe silaha tosha. Natangaza usiku wa leo, tunaita Kiembeni hapa, tunaita Mombasa hapa, tunatangaza ya kwamba watu wataokoka, watu watapona, waimbaji watumike viwango ambavyo hatujawahi kuona. Baba wa majeshi, oh, kwa damu ya mwana kondoo ninaomba katika jina la Bwana, mishale yako wewe haitakuwa butu, haitakuwa butu. Mishale yangu haitakuwa butu, lakini mishale ya adui iwe butu, haitakuchoma mishale yao. Sema sitachomwa na mishale ya adui. Nimekataa kuchoma na mishale. Kataa kuchoma na mishale ya adui. Nimekataa kuchoma na mishale. Mishale ya madeni, mishale ya magonjwa, mishale ya laana, mishale ya kudharauliwa. Kataa, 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 kataa kuchomwa. Haya, haya. Kataa, mtu wa Mungu. La, la, la. Baba, mishale inayotumwa kwa wanangu wa kiroho iwe butu. Kila mishale inatumwa wanangu wa kiroho, wa kike na wa kiume, mishale inayotumwa kwenu, natangaza iwe butu, isiwe na makali, isiwe na makali katika jina la Bwana. Kila mshale unaotumwa kwa media team, unaotumwa kwa praise and worship, unaotumwa kwa leaders, unaotumwa kwa Sunday school, unaotumwa kwa wanarika, unaotumwa kwa watoto wadogo, unaotumwa kwa mama aliye mimba, unaotumwa kwa mtoto mchanga ambaye ana mwezi, ana miezi mbili, ana wiki, kila mshale wa butu uwe butu. Kila mshale unaotumwa kwa wanangu wa damu, wanangu wa damu, wanangu wa viuno vyangu, katika jina la Bwana, iwe butu, mishale iwe butu. Tunatangaza inakuwa butu, hiyo inakuwa butu. Kila mshale Bwana unaotumwa kwa mke wangu Pastor Agnes, unaotuma Bwana majeshi kwa ndugu zangu, watoto wa tumbo la mama yangu, watoto wa baba yangu aliyenizaa kwa damu na nyama, kila mishale Bwana iwe butu, iwe butu kwa baba yangu wa kiroho, ile mishale inatumwa kwake iwe butu. Baba yangu wa kiroho, katika jina la Bwana majeshi, natangaza Bwana, natangaza Roge Bishop Maura, Apostle Stefano Egesa, kila mishale inatumwa kwao iwe butu Bwana, natangaza inakuwa butu. Kila mishale ambayo inatumwa juu ya mtu ambaye ako kwa ibada saizi iwe butu. Wale wamekesha na sisi Bwana, iwe butu, iwe butu. Piga, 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 toa makali, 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 toa makali ya mishale yao. Toa kwa maombi yako, toa makali ya mishale yao, toa. Omba na hilo andiko, Zaburi ya 58 mstari wa 7. Tembea na hilo. Tangaza ubutu, ubutu kwa maombi yao. Wanakuombea mabaya, vile walimwombea Paulo mabaya, walimwombea Daudi mabaya. Kataa, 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 kataa kabisa, kataa. Naomba Bwana watumike tofauti, wakisimama kwa madhabahu, Roho wa Baba, wakisimama kwa madhabahu. Oh. Yaani mtu wa Mungu ikifika masaa ya maombi, hata kama itakulazimu uombe bila viatu ni sawa, hata kama itakulazimu uombe umelala chini, ama uombe ukikimbia, ili mradi unaomba, hata kama itabidi ukimbie, hiyo ni speed anointing. Ili mradi kwa njia hiyo ni shujaa kwa kazini, shujaa anapambana, shujaa anapambana, shujaa anapambana. Daudi akasema, wanataja magari, wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Omba.
Ninaona kuna mahali umefika, lakini kuna mahali nataka ufike zaidi. Mtu wa Mungu, hata kama siku hizi uangalie movie, lakini kumbuka kitambo ulikuwa unaangalia movie, kulikuwa na makomando. Training ya komando si ya kawaida. Komando ni watu hatari, watu hatari. Kwa kila jeshi hawakosagi makomando. Kwa jeshi la Kenya kuna makomando, jeshi la Uganda kuna makomando, Tanzania kuna makomando, Marekani kuna makomando, Israeli wako na makomando. Pasua, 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 pasua kabisa. Pasua nyungu za wachawi. Toa jina lako kwa mikono ya wachawi. Toa majina yako popote waliweka. Toa majina yako pale waliweka. Toa jina lako popote ambapo ameweka jina lako, litoe hapo. Toa jina lako, toa majina yako. Kuna watu mlipoteza vitambulisho, wengine mlipoteza passport. Toa, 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 toa. Kuna watu mlipoteza certificate yako ya college, ya form 4, ya degree yako. Kuna watu mlipoteza vitu vya maana. Wengine mali certificate zilipotea. Tunatumana mishale ya Bwana popote waliweka. Tunatangaza moto wa Bwana. Tunatangaza moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Omba. Wacha maziara, omba katika jina la Yesu. Hebu sikia hii. Hebu sikia hii. Hebu sikia hii. Some Wakorinto, Wakolosai. Wakolosai 4:2.
Maandiko inasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
Rudia tena.
Wakolosai 4:2 inasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
Paulo anaambia kanisa dumuni kwenye nini? Kwenye kuomba. Tena mkikesha na katika shukurani. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na kushukuru. Yaani hii ni wazi ya kwamba ushindi wa kanisa la mitume ulitokana na maombi ya mashujaa. Maombi ya mashujaa. Wewe ni nani ashawahi fanya gereza likafunguka? Nani? Majambazi sugu wanashikwa, wanahukumiwa kinyongo, wanahukumiwa kifungo cha maisha, hawezi akatoroka, anakaa hapo hapo mpaka anafiria hapo. Lakini angalia mashujaa wa maombi. Ilipofika usiku wa manane, Paulo na Sila wakiwa katika maombi na kumsifu Bwana, wanaimba nyimbo za sifa na kuomba, ghafla kukawa na tetemeko, milango ya gereza ikafunguka. Mfungwa akataka kujiua. No, mlinzi, askari wa mlango wa jela akataka kujiua. Wakamwambia hapana, usijiue, hakuna mfungwa ametoroka, hakuna, tuko hapa. Jamaa anaokoka, Kwa sababu tu ya mashujaa wa maombi. Wamepiga maombi usiku wa manane, malaika wanafungua tu kufuli za gereza. Yaani uwepo wa Mungu unasababisha milango ya gereza inafunguka yenyewe. Yenyewe. Yaani kumbe kwenye maombi kuna vitu vinafunguka hata kama hujaviambia funguka. Kuna mambo yanatendeka hatujasema tendeka. Mashujaa Israeli wamefika kwenye nchi ya ahadi. Joshua ametuma watu kupeleleza nchi. Rahabu anawaambia hivi, tuliposikia habari zenu mioyo yetu iliyeyuka, tulisikia kuogopa. Tuliposikia habari za bahari ya Shamu vile iligawanyika na mto Jorodani, tulianza kuogopa. Naomba Mungu akufanye ya kwamba watu wakisikia unatajwa jina lako, waliokuwa hawataki uwe pale wanaondoka wao. Mungu wa majeshi alifanya jina lako likitajwa mahali, adui zako wanajifichua wenyewe, wanatoka wenyewe. Likitajwa mahali, watu wanasema nataka huyo ndugu, naweza mfikiaje nimsalimie? Huyo dada namsikiaga, nini namuonaga kwa mtandao ama ni mwingine? Naomba Mungu asababishe watu watamani kuitanishwa na wewe, watamani kutembea na wewe. Ombeni. Weka mkono kichwani, sema Baba, kila neno limenenwa kinyume changu kwa damu ya mwana kondoo leo naliondoa. Kila maji yaliyomwagwa barabarani kinyume na maisha yangu yapotee, yapotee, yapotee. Kila maneno ya siri, maneno ya sumu, nimesimama kama shujaa na yafutilia mbali leo yaliyotamkwa Bwana juu ya wazazi wangu, juu ya hatima yangu, juu ya kesho yangu, juu ya familia yangu, juu ya uzao wangu, juu ya maono yangu. Nasimama kama shujaa, natangaza ya kwamba hayatafanikiwa, hayatafanikiwa, hayatafanikiwa. Kila maneno ya wasionipenda kwa jina la Yesu hayatafanikiwa. Yapotee, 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 yapotee. Poteza, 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 poteza maneno, poteza, poteza. Yapoteze, yapoteze, yapoteze. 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 Katika jina la Yesu Kristo ali hai. Number 2 ni maombi ndio kipimo. Sema kipimo. Maombi ndio kipimo. Maombi ndio kipimo cha hukumu ya Mungu juu ya watesi wa mwenye haki. Maombi ndio kipimo. Maombi ndio kipimo cha hukumu ya Mungu juu ya watesi wa mwenye haki. Pia maombi ndio kipimo cha baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Maombi ndio kipimo cha baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Maombi, kiwango kile ambacho unachomtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu kwenye kuomba, kwenye kufunga, ndio kipimo cha baraka utakayopewa na Mungu wa mbinguni. Maombi. Sema maombi. Maombi ndio kipimo cha kiwango cha nguvu ya Mungu uliyobeba. Maombi. Maombi. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini tunaona ya kwamba kwenye kipimo ya nguvu ilikuwa ndani yake inayotenda kazi, tunaijua kutokana na maombi. Yesu ametoka mlimani, wanafunzi wameletewa mtoto mwenye ako na pepo, wakamuombea hakupona. Yesu amekuja akiwa na Petero na Yohana na Yakobo, akawauliza, huyu mtoto ana shida gani? Babake akasema, huyu mtoto bwana ako na kifafa, anaanguka ndani ya maji, sometime ndani ya moto, na anasaga meno, anatokwa na povu. Nikaongea na wanafunzi wako wamuombea apone, hakupona. Lakini kumbe tatizo lilikuwa ndani ya mzazi mwenyewe. Maana mzazi kwenye mazungumzo yake na Yesu ikagundulika ya kwamba hakuwa na imani. Yesu akamwambia hivi, hili inawezekana kwa yule aaminie. Akasema, Bwana nisaidie, kwanza tuhurumie, nihurumie, nisaidie kwa kutokuamini kwangu. Kumbe tatizo la mtoto kutokupona ilikuwa ni imani ya mzazi. Na Biblia inasema Yesu akaamuru pepo, akamtia mtoto kifafa tena na akamtoka. Wanafunzi akamuuliza, Bwana, mbona sisi hatukuweza? Walipomaliza ibada wameenda faragani, mbona mgonjwa hakupona? Shida ilikuwa ni nini? Akawaambia, nyinyi namna hii haiwezekani, ila tu kwa kufunga na kuomba. Inamaanisha kwenda mlimani, licha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kuna nguvu angeenda kucharge, kuna nguvu angeenda kupokea, ili wafanye vitu vile amefanya, ili watembee kwenye uwepo aliotembea nao. Lazima waache kukula, lazima walipe gharama. Usilinganishe mtu anayeomba wana akiwa kwenye uwepo wa Mungu, usilinganishe huduma anatumika nayo na mtu anaomba dakika 5. Hapana. Mtu wana akiwa kwa maombi, usilinganishe vile amebeba kile amebeba na mtu anayeomba dakika 5. Haviendi. Mwimbaji anaomba lisaa, anaomba nusu saa, huwezi mlinganisha na mwimbaji anaomba dakika 5 bwana. Huwezi. Huwezi kabisa. Mwimbaji anaomba masaa mawili. Mwimbaji anafunga zaidi ya siku 3 akitafuta uso wa Mungu. Usimulinganisha na mtu mwenye anafunga kuanzia asubuhi kufika saa 6 amefungua. Haiwezekani. Mchungaji ambaye masaa yake mengi ni kutafuta uso wa Mungu, masaa yake mengi ni kusoma neno, anaweza akasoma mstari mmoja, yale mambo Mungu atafanya, mwingine angeyasomea Biblia nzima. Vitu vile Mungu atafsiri vya kawaida. Naomba usiku wa leo, hebu soma hili, soma hili andiko. Nataka tuingie kwenye, kuna hoja tatu nataka tuziombee za mkutano wa Mombasa. Asante Roho Mtakatifu. Kitabu cha Luka, Luka mlango wake wa 11 mstari wake ule wa 5.
Maandiko yanasema, akawaambia, Ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kumwekea mbele yake.
Yes. Yes. Yes.
Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Mstari wa 8, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Yesu anauliza. Alafu 8 7 hapa akasemaje?
Mstari wa 7
7 7 7 7.
inasema, na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe.
Yes, endelea.
Mstari wa 8, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Mstari wa 9, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Yes. Naam. Naam.
Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona.
Mungu akupe.
Amina.
Mungu akuonyeshe.
Amina.
Mungu akupe.
Amina.
Na Mungu wa majeshi akuonyeshe. Kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Mungu akufungulie. Yesu anafundisha wanafunzi, na kumbuka ya kwamba hakuna fundisho la Bwana Yesu alifundisha bila kutumia mifano. Hakuna. Akasema palikuwa na mtu alikuwa na rafiki yake, na akaja rafiki huyo, rafiki akamtembelea, na akafika usiku wa manane, na jirani yake ni mwanabiashara, kuna duka, na akaona huzuni sana na ni aibu kubwa sana rafiki yake alale njaa. Akaamua lazima amwandalie kitu, licha masaa yameenda, lakini kwa sababu ya nguvu ya upendo lazima ale. Na alipoenda kwa jirani mwenye duka alipata amelala. Na hata alipoendelea kubisha hodi hodi hodi, ni nani? Ni mimi. Nani? Fulani. Unataka nini? Sukari na maziwa na mkate. Akamwambia, tafadhali, tumelala, hata watoto wamelala, usinisumbue tafadhali, njoo kesho asubuhi. Huyo mtu hakuondoka mlangoni, aliendelea kubisha. Consistency prayer, maombi ya mwendelezo. Yaani nakufundisha kwamba shujaa hakatagi tamaa, shujaa havunjikagi moyo, mashujaa hawakati nini? Tamaa. Yaani Emma, umeombewa leo dota haijatendeka, sumbua pasta, ombewa tena mpaka atakapotenda ndio nitaacha kuombewa. Lakini kama hajatenda bado nitaombewa, bado nitaomba. Sema amina. Bible inasema kwamba aliendelea kufanya nini? Kubisha mlango, kubisha mlango mpaka akafungua. Akafungua akampatia nini? Mkate. Hebu sikiza kila alisema. Ijapokuwa hakufanya nini? Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, lakini kwa kuwa rafiki yake, kwa kuwa ni rafiki yake, ni nani? Na lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Ndio.
Naomba Bwana akupe. Mimi nasema usiache kuomba. Jackson, usiache kuomba sana. Anu, usiache kuomba. Kama kuna vitu unaombea your husband havijatendeka, your brother, your sister havijatendeka. Wana wa Mungu, maandiko yamesema kwamba tusiache kuomba. Omba. Kama kuna viwango unataka kumtumikia Mungu hujavifikia, umefunga, umetoa sadaka, havijafanyika, Bible inasema kwamba usiache, omba mpaka atakapotenda. Mimi nasema hivi, wanangu, sitaacha kuwatabiria. Nitatabiri mpaka nione matokeo. Nitakuombea mpaka nione baraka zako zimekuja. Nitakuombea mpaka nione Bwana amekuinua. Nitakutabiria mpaka kufikia hatima yako. Sema haleluya. Bisha. Mwambie bisha. Bisha, mlango utafunguliwa. Tutagonga ibada za every Tuesday na Friday mpaka mbingu ziachilie majibu ya maisha yetu, baraka zetu mbingu itaachilia. Tutabisha hapa hapa mpaka mbingu itasema. Itasema viatu vitaisha soli na Mungu ataleta soli zingine. Viatu viishe soli, Mungu ataleta viatu vingine. Sema haleluya. Natangaza mwana wa Mungu ya kwamba usiache kuomba, usiache kufunga. Funga tena, funga tena. Na nawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Natangaza leo malango yako yafunguke. Na kuitishia malaika mwenye miguu ya chuma, malaika wa mikono ya chuma, aliyevaa kofia ya chuma, aliyevaa mavazi ya chuma, aingie kwa vikao vya wachawi, aingie kwa mikutano yao, aingie mahali waliweka maisha yako, aingie kwa mapango, akuletee baraka zako, akuletee majibu yako, akuletee biashara yako. Sema power. Kama askari wa kawaida, umewahi kwamba viatu vya KDF si viatu vya askari wa traffic, zinafanana? Hazifanani. Viatu vyao ni tofauti. Mpaka kuna tuvitu anavaa hapa kwa magoti, kwa mikono, mpaka hapa. Viwiko hizi, viwiko zinavalishwa, kiwiko cha upande huu, kiwiko cha upande huu, alafu vidole vinavalishwa. Alafu kofia zao zinakuaga na kamera. Hiyo kamera basi inamsaidia yule mwenye anaongoza hiyo kikosi kujua adui yako umbali gani. Ndio anawapea mwongozo, msiende kushoto, enda kulia, siende kulia, pita kushoto. Na wewe uko na kamera ambaye ni Roho Mtakatifu. Uko na kamera ambaye ni Roho Mtakatifu. Hebu simama kwa miguu miwili, kwa miguu yako miwili.